Na mimi nataka niwaambie kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, tunawaahidi yafuatayo. La kwanza, kuelekea katika uchaguzi mkuu, chama chetu kinaamini kumetokea mabadiliko makubwa ya sheria za uchaguzi, kuundwa kwa tume huru ya uchaguzi, mabadiliko ya sheria ya kuwapata madiwani, wabunge, rais. Tunaamini kwamba uchaguzi wa mwaka huu utakuwa huru na haki, na tunaamini atakayeshinda kwa haki atangazwe mshindi. CCM oye! Mabadiliko mengi yamefanyika. Hawataki kuambia kwamba zamani tulikuwa na tume ya uchaguzi ya taifa, sasa tuna tume huru ya uchaguzi. Sheria ya kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi, namna ya kuwapata wajumbe wa tume hiyo, namna ya kuwaondoa wajumbe hao, kuna mabadiliko makubwa, hawataki kuyasema. Kuna mabadiliko mengi katika kanuni za uchaguzi, hawataki kusema. Wanakuja hapa wanakuambia tume sio huru. Nataka niwahakikishie vyama 18 vinashiriki uchaguzi kasoro wao. Na uwezi, kama wewe ni chama cha demokrasia kweli, hivi unapofika unasema sishiriki uchaguzi lakini nitazuia uchaguzi. Hivi wewe umekuwa mbabe wa aina gani yani? Yaani utawazuia ACT Wazalendo wasiende kupiga kura, wazuie wana CCM wasiende kupiga kura, wazuie CUF wasipige kura, NLD wasipige kura, vyama 18 visipige kura. Wewe ni nani? Utawasikia tutazuia uchaguzi. CCM oye! Kwa nini utake kuwanyima haki wenzako? Wewe ni nani? Nataka niwahakikishie Watanzania hakuna wa kuzuia uchaguzi, na wananchi, muda ukifika, usalama utakuwepo, mtapiga kura kwa uhuru wote. CCM oye! Wao wapumzike. Wanakuja wanabeza wana Dar es Salaam. Niseme walivyosema, wanasema wana Dar es Salaam mmekalia Simba tu na Yanga. Hawakusema? Wanasema mmekalia Simba na hivi. Hawa watu wanataka hata tunachokipenda nacho watuondolee. Yaani na tunavyowaza na kufurahia watuondolee. Hawa watu ni makatili kiasi gani? Timu hizo ni timu pendwa za Watanzania. Na sisi tunapenda kuishi kwa utani, ndio maisha yanaenda. Uongo kweli? Na mimi nitumie nafasi hii kuwapongeza Simba kwa ushindi mkubwa walioupata, wanaiwakilisha Tanzania. Ni timu ambayo inaenda fainali. Kwa hiyo ni heshima kwa Tanzania, ni heshima kwa rais wetu Dr. Samia Suluhu, ameendelea kusapoti michezo. Halafu Kuja mtu kala maharage yake, mmekalia Simba na Yanga. Unataka sisi tuwaze nini na kufurahia nini? Wananchi mpo? Wananchi! Kwa hiyo sasa hivi draw wote wanaenda. Yanga alienda finali, sasa hivi uko kule Muungano Cup, au sio? Alishaenda finali. Na Simba leo anaenda. Ndio timu zetu pendwa. Alafu wanatudhihaki, wanatukejeli. Yaani hata mtu kile unachokipenda alafu wanawabeza. Naomba wapenzi wa Yanga na Simba, ikifika muda msiendelee kuwaunga mkono Chadema. Ndugu zangu, ahadi ya pili ya Chama cha Mapinduzi, yote yaliyofanyika, mafanikio makubwa yaliyofanyika ni utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawaahidi ilani tutakayoizindua na kuitangaza hivi karibuni itakuwa ilani nzuri kuliko ilani zote, ilani itakayokonga nyoyo za Watanzania. CCM oye! Kwa hiyo tutazindua ilani. Tumezingatia mambo mengi. Tumefanya tathmini ya utekelezaji wa ilani, nini kilibaki, kuna changamoto gani, na ilani hiyo itajibu changamoto hizo. CCM oye! Ahadi ya tatu, kama ambavyo mlituamini kwenye serikali za mitaa, tuliwaletea wagombea mkawapigia kura kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, niwaahidi CCM itawaletea wagombea safi watakaokubalika mfanye nao kazi. Tawaletea madiwani wazuri, wabunge, muendelee kufanya nao kazi. Na ndio maana ndani ya chama tumeweka maboresho na marekebisho ya namna ya kuwapata wagombea hao. Zamani ndani ya chama walikuwa wakija 100 wanaenda kupigiwa kura za maoni. Sasa hivi tunataka tuwachuje watatu, yeyote katika watatu mumchague, tunaamini atakuwa mtu safi. CCM oye! Kwa hiyo hiyo ni ahadi ya Chama cha Mapinduzi. Ahadi ya nne, tunawaahidi kwamba amani na utulivu tulionao msingi wake umejengwa na sera ya Chama cha Mapinduzi. Tunawaahidi nchi yetu itaendelea kuwa salama kuanzia sasa, wakati wa uchaguzi na baada ya uchaguzi. Watanzania wanataka amani, uongo kweli? Ukitaka kumuuzi Mtanzania, wewe vuruga amani au njoo na sera za chuki. Na muda wote Watanzania wamewathibitishia viongozi wa kisiasa wanaoeneza vurugu. Mlishuhudia maandamano ya mwisho, walisema maandamano mkoa wa Dar es Salaam, aliishia kuandamana Mbowe na mtoto wake tu.
Watanzania hawapendi vurugu, na ndio maana hata jana wakiwa Ukonga, nasikia kesho kama kawaida tutakuwa mahakamani. Watanzania hawapendi vurugu, leo hawakuenda mahakamani. Kwa hiyo niwaombe kwamba katika uchaguzi huu ahadi yetu nyingine ni kwamba Mheshimiwa Rais ameasisi 4R: maridhiano, ustahimilivu. Sisi Chama cha Mapinduzi tunawaahidi muda ukifika wa uchaguzi, CCM itafanya kampeni za kistaarabu. Hatutomsengenya mtu, hatutotengeneza uongo, hatutomwonea mtu, kumdharau mtu. Chama hiki ni kikubwa, kina mambo mengi tuliyowafanya. Tutakuwa na ilani, tutakuwa na wagombea wazuri. Kwa hiyo tutakuwa na maneno ya kuambia wapiga kura. Hatuna haja ya kubeza watu wengine. Kwa hiyo ahadi yetu, tutafanya kampeni za kistaarabu. Hapo vipi? CCM oye! Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe kwamba kuelekea katika uchaguzi tutasikia mengi. Tuendelee kuwa moja, tuendelee kulinda amani yetu, tuendelee kuwakataa wanaoweza kutuchonganisha, wanaoweza kupandikiza chuki, tuwakatae na tuwaombe Watanzania wote tuendelee kuhubiri amani. Tumefurahi viongozi wa dini katika hotuba zao zote, wao wa Kiislamu au Kikristo, sijaona kiongozi yoyote amehubiri habari ya watu kuto kufanya uchaguzi. Wamesema uchaguzi ufanyike kwa amani. CCM oye! Kwa hiyo hilo ni faraja kwamba viongozi wanajua kwamba uchaguzi huu ni kwa mujibu wa katiba, kila baada ya miaka 5, na wao wataendelea kuhubiri amani. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunafanya hivyo hivyo kuhakikishia Watanzania amani. Tuwakatae viongozi watakaokuja na sera za kutugawa, viongozi watakaokuja na sera za uchochezi, hao tuwakatae. Natambua baadhi yao wana uraia wa nchi mbili. Wakikwambia kitanuka, ujue ataenda Canada. Akikwambia kitanuka, watoto wake wako Marekani na yeye ataenda Ubelgiji. Sisi Dar es Salaam na Tanzania ni moja tu. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuja kwenu. Nimefurahi kuongea na wana Ubungo, na wana Ubungo, mwamko wenu na hamasa yenu siku zote ni kubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ametupa fursa ya kusimama hapa na mvua ikasimama kidogo, na mimi nimefikisha ujumbe. Niwashukuru sana na Mungu awabariki sana. Asanteni sana.